Hello? Hello? Wewe mzee Bando? Wewe mzee Bando?
Wageni wangu hao.
Eh.
Karibuni.
Asante bwana.
Karibuni sana.
Asante bwana mzee wangu.
Ujue nilikuwa nafanya usafi. Toka asubuhi sikupata muda kufanya usafi. Na mchana sijapata muda kufanya usafi. Sasa hivi nikaona huu ndo muda mwafaka. Karibuni sana.
Asante bwana. Shikamoo mzee wangu.
Mara kwa mjambo.
Asante.
Za safari.
Ah.
Shikamoo.
Marhaba, jambo mtoto mzuri.
Jambo.
Karibuni.
Asante bwana mzee wangu.
Na.
Huyu ni mke wangu mpendwa anaitwa Rukaiya.
Karibu mama.
Asante baba.
Na huyu hapa naye ni mtoto wetu anaitwa Fatma.
Karibu sana mjukuu wangu mzuri.
Huyu hapa naye ni rafiki yangu.
Ndio.
Anaitwa Frank.
Karibu sana kijana.
Asante.
Ndio.
Pembeni yake hapo naye ni mke wake anaitwa Janet.
Karibu sana. Nashukuru sana kuwafahamu. Hapa ndo nyumbani kwenu. Jisikie mpo nyumbani. Subiri kwanza.
Mzee mcheshi huyu. Yaani mambo yake kama mnavyomuona hivi.
Hizi funguo hizi ni za vyumba sasa, mtagawana vyumba.
Jamani, huyu ndio mzee wangu ambaye alipewa jukumu la kuweza kuitunza hii nyumba baada ya wazazi wangu kufariki.
Ndio kabisa.
Na hata hivyo nilimpa taarifa ya kwamba leo tutakuja kumtembelea.
Ndio. Karibuni sana, karibu ndani mkapumzike. Chochote mtakachohitaji mtanipigia simu.
Haina shida.
Sawa?
Haina shida mzee wangu.
Hamna shida.
Sawa.
Sawa.
Frank. Bana. Nashukuru Mungu mtoto. Haya bwana.
Haya, hamna shida.
Haya bwana.
Poa.
Haya. Tunachange hapo. Mama. Fatma. Fatma. Njoo. Njoo mjukuu wangu. Njoo Fatma. Fatma. Njoo. Fatma. Njoo Fatma. Fatma. Njoo.
Ile eneo ni nzuri sana. Nitaongea na Baba Fatma tuhamie hapa tuepukane na mambo ya kupanga.
Shemeji atakubali?
Anaweza kukataa ila nitamshawishi.
Mimi nitakusaidia.
Nitashukuru. Ila sijui kama Fatma anaweza kula.
Kwa nini?
Kwa sababu akishalala ukimwamsha hawezi kabisa kula.
Unamwamsha, unamwogesha, atachangamka na chakula.
Sawa.
Ila ndugu yangu hawa buibui sijui baibui, hebu ngoja kwanza nisafishe nyumba, maana tutakuja kula nao sasa kwenye chakula.
Hivi unajua Hassan, wewe ni mtu ajabu sana.
Unamaanisha nini kusema mimi mtu wa ajabu?
Wazazi wako wamekuachia nyumba nzuri, eh? Ina mazingira mazuri, eh? Inakuwaje unaendelea kupanga mzee? Na wakati ukifikiria na ukiangalia kutoka hapa mpaka mjini ni mwendo wa nusu saa tu.
Na ndio maana Frank, mimi weekend hii nimetaka tuimalizie hapa. Lengo unishauri, lengo langu la mimi kutaka kuhamia palipo sahihi au vipi? Eh?
Kaka, lipo sahihi kwa 100%.
Eh? Fatuma, hebu nitizame mwanangu, niambie unaona nini?
Fatuma, nani atachukua?
Umeona nini?
Alama nzuri ya buti. Ina damu.
Damu ya nani?
Sijui. Jamani. Sasa tutafanya nini? Hapa tumpigie yule mzee simu, huenda akatusaidia. Simu yangu nimeacha kule mezani. Hata kwangu pia.
Hata sisi kwetu tumeacha jikoni.
Nataka kwenda kwa baba yangu. Nataka kwenda kwa baba yangu. Nataka kwenda kwa baba.
Jamani, sisi tunatoka. Hakikisheni mnafunga mlango, sawa?
Sawa.
Na tutakaporudi mtufungulie. Sawa? Frenchi.
Frenki, kuwa makini.
Silaha kwanza. Mnaondokaje bila silaha?
Mke wangu, humu ndani hakuna silaha ya aina yoyote, hivyo lazima tutoke hivyo hivyo. Umenielewa? Kuweni makini, sawa?